Milioni. Eh bwana, kwema.
Ebana, fresh fire moto, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, nipo ndugu yenu, niko vizuri.
Ndio, heri ya mfungo unaenda.
Unaenda kama kawaida kwa resma mdogo mdogo, tumeanza Jumatano hadi leo, kwa kweli namshukuru sana Mungu wangu, niko vizuri.
Ndani ya mfungo mna enjoy soka.
Kama kawaida yetu, wana Simba ni watu wa burudani. Kama unavyotuona tuko kwenye burudani. Tumefarijika, tuko kwenye kombe la CRDB Federation, kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji wametupa kile kitu tunachokihitaji, tumefarijika, tumefurahi, tumetoka hatua moja tunakwenda hatua nyingine. Mechi ilikuwa tafu, timu za majeshi sio timu za kubeza. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi alichotupa, nimefarijika.
Pengine performance ya wachezaji ambao mara nyingi tumezoea kuwaona benchi, leo hii wamechezeshwa, mwalimu amewaamini, wakiwepo akina Valentino Mashaka, lakini pia wakiwepo akina Nouma na wengine. Unazungumziaje?
Ni jambo la faraja unapokuwa na kikosi kipana, rotation kama hii inatujengea hata sisi mashabiki wa kujua kwamba timu yetu sio kwa nguvu yoyote anayepangwa anatupa matokeo. Kwa hiyo target kwenye mashindano kama haya sio ya kuyadharau. Na nawashukuru sana wachezaji wangu, wametupa kile kitu ambacho tulichokitarajia. Na tumeona juzi kati hapa kuna wenzetu, ndugu zetu, jirani zetu wa Chamazi wamezalilika kweupe. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunatoka hatua moja tunakwenda hatua moja. Kwa kweli ni jambo la faraja, namshukuru sana Mungu wangu.
Umeridhishwa na kiwango cha wachezaji wazoefu wakiwepo akina Ateba ambao tumezoea kuwaona wakicheza mara kwa mara NBC Premier League?
Target ilikuwa ni kupata alama tatu na magoli ya kutosheleza. Kama ukimwona Ateba leo pamoja kwamba amepata goli, lakini kama kuna goli tatu za wazi amekosa, lakini ndio football jinsi ilivyo. Aliyekula amekula, tumefarijika kwa hichi tulichokipata dadangu.
Jinsi kiwango cha Joshua Mutale, mashabiki mmekuwa mnambeza kabla ya mechi.
Mutale mimi naona kama hajakaa ile kisawa sawa, lakini unaona kabisa anajitahidi kuja kujipapatua papatua, lakini kwa nguvu zake Mungu naona uko mbele ya safari atatusaidia tukakango.
Pengine mpaka sasa tunaangalia golikipa tegemezi ni Ali Salim, mpaka sasa Kamara pia anaumwa, Aishi Manula kwa muda mrefu hajaonekana. Ali Salim pengine unazungumza ni kipa wa namna gani, pengine anakwenda kukutana na Dodoma, anakuweza kwenda kusave?
Kwanza ni jambo la faraja, technical bench, kocha magolikipa, kuna kitu naona amekiongeza kwa makipa wetu. Kwa hiyo naona kabisa mbele ya safari, na naona kabisa Salimu ndo mbele ya safari atakuja kuwa Tanzania wani. Amini usiamini. Ni kipa mwenye weredi, ndio unavyoona mbele ya safari. Namuona kabisa mbele ya safari atakuja kutupa mafanikio sisi wa Tanzania. Mimi kama mimi nachomuomba Salimu aendelee kutulia na aendelee kufuatilia mazoezi, mbele ya safari atatusaidia wa Tanzania. Logo nzuri sana kwa Tanzania yetu.